What it do, what it do, my beautiful people? It's another blessed up time. I hope tuko vizuri, mimi niko poa sana. Ishara za nguvu kwako wewe mshikaji wangu wa nguvu. Whatever you are, ambaye umetune in sasa hivi na unaendelea kuifuatilia The Minute TV na tayari umekwisha kusubscribe ili make sure kwamba hakuna kinachokupita. Ila kama kuna mtu ananisema hivi, mbona kama anaanza kujing'ata mapema? Anyways, msanue yule pale ambaye mpaka sasa hivi hajatisha, haja subscribe The Minute TV, mwambie anapitwa sana, so asikae kirewewe. Sanuka sasa hivi, subscribe The Minute TV, halafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaiona chini ya video ili utishe na wewe wa kwanza kusanuka zile info zote kali, trending stories na matukio ya kijanja ambayo tunatisha nayo kinoma noma ndani ya The Minute TV. So wananitaga Miss Dadcom, and of course leo nazo kama mbili tatu hivi za kushare na wewe, na story kubwa leo ni kuhusiana na msanii ambaye anafanya poa kwenye vichekesho kushutumiwa kwamba ana vitendo vya kishirikina, yaani ni mchawi. Upo hapo. Hiyo ni moja, lakini nyingine inasema kwamba msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya poa zaidi kwenye game ya Bongo Flava ameamua rasmi kukataza ngoma zake kadhaa kupigwa kwenye vituo vya radio lakini TV pia. Kwa nini kama kufanya hivyo? Endelea kukaa humu ndani ya The Minute TV na mimi Miss Decam nipo kwa ajili ya kukusanua. Lakini ya mwisho ni hii hapa kutokea maandishi matatu kule USA Marekani, ambapo msanii wa hip hop ambaye ni wa kike alikuwa anafanya poa sana, still anafanya poa sana kwenye game, ameamua rasmi kustaafu muziki. Ni nani huyo? Utafahamu. So tuanze na hii hapa ya msanii ambaye anashutumiwa kuwa na skendo ya ushirikina. Well, siku za hivi karibuni msanii ambaye anatokea kundi la Timam Comedy, kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri wakati linaanza likijihusisha na mambo ya vichekesho, yani comedy. Lilikuwa na wasanii kadhaa na mmojawapo akifahamika kama Chatu Mandota ambaye hafanyi poa sana lakini anajitahidi, yumo kidogo. Wanasema hawavumi lakini wamo. Amesikika, ameibuka na kusema kwamba yeye aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake Ebitoke ambaye naye pia alikuwa kwenye kundi hilo la Timam Comedy. Na wakati wakiwa kwenye mahusiano hayo amewahi kushawishiwa mara kadhaa na Ebitoke ili ashiriki kwenye mambo ya kishirikina, so as imbusti kwenye career yake ya vichekesho ajulikane, yani kazi zake zionekane. Lakini kwa mujibu wake yeye huyo Chatu Mandota anasema kwamba hakutaka kufanya hivyo, na hiyo ndio ikapelekea wao kutengana ama kuachana. Na pia anadai kwamba Ebitoke alikuwa hataki kuweka mahusiano yake na yeye wazi. Kwa nini? Anafahamu mwenyewe, lakini kubwa zaidi ni hiyo issue ya ushirikina. So kwa nini amesema hivyo? Hii imekuja mara baada ya Ebitoke kuanza kudate ama kuanza kutoka kimapenzi au kuwa na mahusiano na msanii wa filamu ambaye anafahamika kama Yusuf Mlela. So baada ya Yusuf Mlela kuanza kudate na Ebitoke, Chatu Mandota ambaye alikuwa mpenzi wa Ebitoke kwa mujibu wake anasema ameibuka na kusema kwamba haiwezekani kwa hisia zake Mlela mwenyewe akatoka na kumfuata Ebitoke kumuomba wawe na mahusiano ya kimapenzi. Why? Na kudai kwamba ana uhakika 100% Ebitoke atakuwa ametumia zile tunguli na tunguli zimembamba Yusuf Mlela, ndio maana wako kwenye mapenzi. Alipoulizwa kwa nini, akasema yeye anavyoona Ebitoke hana hadhi ama sio mtu ambaye anaweza kuendana na Yusuf Mlela. Hebu niambie mshikaji wangu, unaonaje, imekaaje? Kwani Ebitoke kweli hana hadhi ya kuwa na Yusuf Mlela ama ni wivu tu? So anyways, iko hivyo, lakini tuachane nayo hiyo, tuachie Chatu Mandota, Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela. Lakini pia tuende kwenye habari ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya poa kwenye game ya Bongo Flava time hii. Madi ambaye ni rais wa Manzese ameibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti video yake ya Vuvula, akawa ameiwekea X hivi na kusema kwamba kuanzia siku ya leo na kuendelea anaziomba media zote zinazojihusisha na kurusha miziki na habari mbalimbali zisipige tena wimbo wake wa Vuvula na nyimbo zingine zote ambazo amewahi kuzishuti South Africa. Akielezea sababu ya kufanya hivyo, amesema kwamba kile ambacho kinaendelea South Africa kwa South Africa kuwa Waafrika wenzao na kuwapiga pamoja na kuwaua, kuwaharibia mali zao limemuuma sana, na hivyo haoni sababu ya kuendelea kupiga wimbo ambao alienda kushutia kule South Africa, kwa sababu nia yake ya kufanya hivyo anasema ilikuwa ni kwa ajili ya kutangaza vivutio ama sehemu mbalimbali ambazo zinapatikana Afrika, lakini haina maana tena ya kuendelea kutangaza kama wa South Africa wanafanya ukatili dhidi ya Waafrika wenzao. Na pia akaongeza kwamba au akaanzisha niseme harakati ya kusema kwamba Kwaito isipigwe, yani let's stop Kwaito, ikiwa ni katika kuwafunza adabu wa South Africa ama kuwanyoosha kwa kile ambacho wanakifanya sasa hivi dhidi ya Waafrika wenzao. Utaniambia imekaaje maamuzi ya Madee katika swala zima la kutaka ngoma yake isipigwe, kwako imekaa vipi? Ni uamuzi wa busara, amekurupuka ama yuko sahihi kufanya hivyo? Lakini pia tumalizie na hii hapa ya kule maandishi matatu ama USA kama inavyofahamika Marekani pia, yes, ama America kwa kizungu au vipi eh? Namna hiyo. So msanii Nicki Minaj anaifanya vizuri sana kwenye rap, ametangaza rasmi kwamba amejivua ama amestaafu rasmi kufanya muziki. Kwa nini kama kufanya hivyo? Anadai kuwa sasa hivi amekuwa na ameamua kujiingiza rasmi katika kutengeneza familia. Kama ulikuwa ufahamu, Nicki Minaj very soon anatarajia kufunga ndoa na mume wake mtarajiwa, au vipi? Yes, so anytime soon tutapiga vigelegele. Ingekuwa kibongobongo tungekaa chini tukala pilau na sisi watoto wa nini tukabeba kwenye mashati nini, mambo yakawa mukili mukile. So iko hivyo. Lakini pia Nicki Minaj amewataka mashabiki zake wote duniani kuendelea kumsupport na kusupport kazi zake ambazo amezifanya mpaka pale ambapo atakuwa ameondoka duniani. So tusitegemee tena kumsikia Nicki Minaj kwenye nyimbo au kwenye muziki. Huenda akafanya kitu kingine, labda movie, kwa sababu tunajua pia Nicki Minaj pia anaigiza, huwa anafanya movie. So kama utamkosa kwenye muziki, huenda ukamuona kwenye movie au something like that, mpaka pale ambapo ataamua kutuambia sasa hivi anafanya nini mbali na kutengeneza familia. So that's all I had today, lakini nikusihi na kukusisitiza kuendelea kufuatilia zile chimbo zetu za kijanja ama zile social media handles zetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini kule Instagram ni theminute.tv. Lakini pia endelea kusubscribe our YouTube channel The Minute TV ili utishe kupata zile info kali, ma trending story ya kijanja pamoja na matukio kede kede ambayo tunakunoshea pande hizi hapa. They call me Miss The Count. Till next time. Bye bye.